Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka amekemea baadhi ya wakulima wenye tabia ya kuuza mashamba waliogaiwa na serikali ambaye amefutwa umiliki wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa lengo la mashamba hayo kurejeshwa kwa wananchi ili waweze kuyatumia. DC Shaka amesema hayo kwenye baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Amebaini kumekuwepo kwa tabia hiyo ya wakulima kuuza mashamba, jambo ambalo linarudisha nyuma jitihada za serikali kuwawezesha wakulima hao.
Lakini tumeweza kubaini kwa sababu wilaya imetoa ardhi kubwa sana kwa wananchi. Imetoa ardhi kubwa sana kwa wananchi, na lengo lake, kwa sababu kama ambavyo nimesema, 75% ya wananchi ama wakazi wa wilaya ya Kilosa uchumi wao unategemea sekta ya kilimo. Lakini kwa bahati mbaya baadhi ya watu ambao tuliwapa kipaumbele hasa vijana na wanawake, baada ya kuwapa ardhi hiyo, wao ndio wamekuwa vinara wa kuuza ardhi hiyo. Badala ya kwamba tumewapa ardhi ili waweze kufanya shughuli za uzalishaji kupitia sekta ya kilimo, wao wamechukua ardhi sasa, wengine wamekodisha kwa watu kutoka Dar es Salaam na maeneo mengine, lakini wengine ndio wanauza. Kwa hiyo kwanza tumekubaliana lazima tuhakiki kwa wale wote ambao tumewapatia ardhi, lazima tuhakiki wangapi ardhi hizo wanazitumia kwa malengo yaliyowekwa na serikali. Lakini mbili, tuna mpango ambao mkurugenzi amesema sasa tunataka kuweka mpango pamoja na hii ardhi ambayo tunaendelea kuigawa kwa wananchi, lakini kipaumbele pia tutakiweka kwa wawekezaji. Kwa tunatoa wito kwa wawekezaji waje, tuna ardhi ya kutosha kabisa ambayo wao tunaamini kwamba wakija kuwekeza wananchi mmoja mmoja, lakini hata kwa makundi wataweza kupata fursa za ajira. Kwa hiyo wito wangu, tunayo ardhi ya kutosha kwa ajili ya uwekezaji kwenye kilimo, lakini tunayo ardhi ya kutosha kwa ajili ya uwekezaji kwenye mifugo. Na tunashukuru kuna wawekezaji karibia watatu tayari wameshakuja, mmoja kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kisasa kwa ajili ya kuandaa malisho ya mifugo, lakini mwingine naye kwa ajili ya kiwanda kikubwa cha kukuza ama kunenepesha mifugo. Tuko kwenye mazungumzo na tunaamini kwamba tukikamilisha basi Kilosa inakwenda kufunguka muda sio mrefu.
Huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwa sasa wanaandaa utaratibu maalum ili waanze tena kugawa upya mashamba, kwani tayari kati ya mashamba 60 yaliyofutwa na rais, mashamba 19 yameshagaiwa kwa wananchi.
Ni kweli tuna jumla ya mashamba 60 yaliyofutwa na serikali, lakini mpaka sasa hivi mashamba 19 yameshagawiwa, yameshapimwa na kugawiwa kwa wananchi. Kwa hiyo katika maeneo mbalimbali ambapo katika eneo la Tanzuru, Ilonga, lakini katika kata ya Msowero, katika vijiji vya Msowero, ukienda katika kata ya Kitete, mashamba yote yale yameshagawiwa kwa wananchi. Kwa hiyo zoezi hili bado linaendelea katika kata zingine, na kama kuna katika eneo la Mheshimiwa Yahaya kuna shamba, hivi karibuni tutafika, kwa sababu kuanzia wiki ijayo tutakuwa katika sehemu ya Ulaya na Mhenda kuhakikisha yale mashamba yanagawiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kufanya zoezi hili la ugawaji wa mashamba, kumejitokeza changamoto kwa wananchi, na hili lazima tuliseme juu ya mashamba haya. Wananchi wamegawiwa, wameuza. Wananchi wamegawiwa, wameuza yale mashamba. Sasa lengo na azma ya Mheshimiwa Rais ni kuwafanya wananchi ambao walikuwa hawana mashamba ili wapate sehemu ya kulima, lakini imekuwa kinyume chake, baadhi ya wananchi wameweza kuuza yale maeneo. Hii si sawa, na ndio maana tutakapokwenda katika maeneo mengine kuna utaratibu mwingine ambao tunaenda kuweka kuhakikisha ya kwamba heri waingie wawekezaji wawekeze, tupate mapato makubwa kuliko hali hii ya ardhi kuendelea kuuzwa na wananchi kukodisha yale maeneo, na wao wenyewe wahusika hawatekelezi lile lengo lililofikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumhakikishie Mheshimiwa mjumbe aliyeuliza kwamba kama kwake kuna mashamba tutamfikia, lakini utaratibu.